Karibuni sana, karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu za Kenya bila kuegemea side yote ya kisiasa, dini wala ukabila. So leo tunaenda kuzungumzia kama baba angekuwa rais, kama baba angekuwa the president, the fifth president of Republic of Kenya, kungekuwa aje? Kuna mambo matano nataka kuzungumzia kama baba angekuwa ni rais. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Baba angekuwa pia yeye alikuwa na opportunity ya kuwa president, kungefanyika nini nchini Kenya? Hayo mambo matano, nikianza na jambo namba moja, baba angeweza kuchange the lifestyle of Kenya. Mjuavyo, Mjaluo ni Mjaluo, mtu kutoka Luo Nyanza ni mtu kutoka Luo Nyanza. The lifestyle of a Luo hawezi linganisha na lifestyle ile ingine. So baba angejaribu kubadilisha ile lifestyle ya Kenya na pia yake yeye mwenyewe. Kuna wakati na napenda sana kutumia huo msemo ya kwamba ukimwona Mjaluo wakati baba atakuwa president, atakuwa akikwambia simama, president anakojoa. Ni baba alisema juzi, singeweza kuweka hiyo clip lakini mnaijua nyinyi wote. So mimi naona kitu ya kwanza angebadilisha State House. State House angeifanya kama White House. So Kenya tungekuwa na Blue House. Barabara nini nini, ma security zake zingekuwa the best president ambaye hajaipata security wengi hii Afrika yote. So baba angebadilisha mambo, hayangekuwa tu venye unafikiria. Nilimwambia Mjaluo, enda Kibera, enda Kibera, mtaa wa Kibera, uingie nyumba ya matope, uingie ndani, utakuta hiyo nyumba iko na big screen, iko na sofa set hujaiona, iko na mpaka ile mtungi ya kuweka maji, unajua ile dispenser ile ya kuweka maji. So unadhani he, nje ni matope, lakini ndani unakuta hiyo nyumba ni kama runda. Yani Mjaluo anaishi ni kama hataishi tena. So mi naona lifestyle ya Kenya ingebadilika, tungekuwa tunaona mambo ambayo hatujayaona. President mvalio, kuvaa nini, ku lifestyle, hizo vitu naona zingechange kwa sababu lifestyle ya Mjaluo ni lifestyle. Jambo la pili, baba angekuwa president, wacha nikwambie, tungekuwa na the weakest opposition, opposition ambayo ni weak, ambayo ni dhaifu kabisa, because hatujaiona watu kutoka Kalenjin ama Wakikuyu wakiwa opposition since then. Watu wenye wamekuwa katika uongozi ni Kalenjin, Wakikuyu, Kalenjin, Wakikuyu, na sasa at once ati wamekuwa ni opposition. So tungekuwa tumeona shida nyingi sana tukiona wale wa Kalenjin wakiweza kuwa katika side ya opposition na Wakikuyu. Ebu imagine Mkikuyu akibeba mawe. Sijaiona. Watabeba mawe for one day, siku ya pili atasema mondo wa nyumba, wacha turudi kazi kwa sababu kubeba mawe haileti chakula katika meza. Lakini Mjaluo wako na ile experience ya kupursue, si kumaanisha ati wanabeba tu mawe. Wanabeba mawe yes, lakini wanajua through kubeba mawe kuna lengo ambao wanaangalia, kama vile ulivyoona baba katika zile election tofauti tofauti. Hata kama alishindwa, aliweza kuingia katika serikali ya Moi, aliweza kuingia katika serikali ya Mzee Kibaki, aliweza kuingia katika serikali ya Uhuru, na pia saa hii mpende msipende, kuna venye ameingia, lakini indirect. Tuliozungumzia hiyo katika video ya jana, tukasema hakuna jinsi ambavyo William Samoei Ruto atakubali baba kuingia katika serikali, na itakuwa ni makosa kubwa sana, kwa sababu tutakuwa tunarudia zile laana ambazo tumekuwa tukizifanya. Ni vizuri akae katika opposition, ni vizuri akifundiwa, ni vizuri opposition ifundiwe, ikuwe ni kama idara ambayo imejisimamia, iko na huyo president wao, vice wajichague, wakuwe na minister, wakuwe na kila kitu, wapatiwe pesa ili kuwa ni macho ama kioo cha serikali. So opposition ambayo tungeongojea mimi sijaiona katika hii dunia, because ingekuwa the weakest. Hawangekuwa na mpango, hawana experience yoyote. So ingekuwa tu ni kama tu mmechagua mtu ambaye hajui kazi yake, because wangekuwa wanastuliwa, wanaenda wote chini ya maji.
Kama walistuliwa wakiwa katika upinzani, wakashtuliwa wakanyang'anywa pesa zao, je, saa hii wangekuwa katika upinzani wangefanyiwa nini? So jambo la tatu ambalo ningeweza kuzungumzia ni kuhusu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hangepata milioni zile zake 200 kama alinyang'anywa wakati ule. Sasa ndio angerudishiwa. Kitu ya kwanza tungemuona angekuwa exile, angekuwa huyo huyo, angekuwa pahali amejificha. Rigathi Gachagua leo hii hatungekuwa tunamuona kama hakuwa amerudishiwa pesa zake. Serikali iliisha kabla hajarudishiwa milioni 200. Leo hii angerudishiwa. Jambo la nne, Miguna Miguna hangerudi Kenya. Miguna Miguna angerudi after 10 years because hakuna any reason yenye mi naona kama last time alikuwa amekosana na hiyo serikali na serikali bado imeendelea kwa miaka zingine 10. So mtu kama Miguna Miguna ingekuwa ni history ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Miguna Miguna, bado angekuwa Canada ana practice zile mambo zake. Lakini sasa ile jambo la tano ambalo na ndio nimeliweka mwisho kabisa, ambalo ningetaka kuzungumzia lingekuwa linafanyika ni ya kwamba wale watu kupotea, kama zile administration ambayo ilikuwa tungekuwa tunaona pesa kupotea, watu kupotea, huo uovu ungekuwa bado unaendelea because ulikuwa katika hiyo serikali, watu walikuwa wanapotea, wanapatikana katika mito Yala, wanapatikana wapi, wameuliwa katika hii serikali kwa mwaka mmoja. We thank God. Mtu mmoja tulisikia alikuwa amemiss na haikuwa mambo na serikali, ni wafanyakazi wake walimuua. Yeah, tumeona sasa Kenya at least inaendelea vizuri. Scandal ambayo tumeiona kubwa ya upotevu wa pesa ni ile tuliona Uasin Gishu, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo Danson Madaga akiwa gavana aliweza tuseme kulaghai wale wanafunzi ambao walikuwa waende Canada kusoma huko. So kuna pesa ambayo ni scandal ya pesa nyingi sana ambazo zimeweza kupotea katika ile kaunti ya Uasin Gishu, lakini tulimuona rais wetu akiweza kujaribu sana kufika kule na kusema atasaidia wale wanafunzi ambao walikuwa wameregister kwanza wapate scholarship hapa Kenya, kama wanavyojaribu kuangalia ya kwamba pesa zao zitaweza kurudishiwa, sababu ni aibu sana wazazi wakifanya kazi na wengine ni wakulima wa ng'ombe wakiweza kunyang'anywa zile pesa na mtu ambaye anaweza kuwa anajiita governor. So hayo tu ndio naweza sema ya kwamba nchi yetu ya Kenya inaenda vizuri na kama mtu wetu ambaye ni baba yetu angekuwa rais, kuna yale ambayo pia angeweza kubadilisha. Mimi hayo ya tano ndio nimeona, hayo mambo matano ndio nimeona ambayo yangeweza kutokelezea. So Kenya haingekuwa the same Kenya. Kenya ingebadilika kwa njia moja wala nyingine, lakini for now, so far so good, tuko na serikali ambayo imesimamia mambo mzuri, inafanya vizuri kwa mwaka mmoja. It's very young, it's very young. Mambo yamekuwa digital, hakuna kulipa pesa na mkono. Mtaona corruption zikirudi chini, mtaona ule uhusiano wa president wetu akifikia mapresident wengine ama akitoka nje kutafuta pesa kwa njia ambazo si za mkopo tu, na mmekuwa mkiziona. Na by the way, juzi mliona wale wabunge wa Uluyani kule Western wakiweza kupinga, wakijaribu kuboycott ati zile safari za president wetu kufika ng'ambo. Ametembea sana, he is the first president ambaye ametembea sana, lakini kutembea kwenye anatembea ni kuzuri sana, kunafungua njia. Mnasikia anaenda pahali Zambia, anasema kuna passport, so drivers watakuwa wakitoka huku wakikuja Kenya bila zile mipaka mipaka, na itakuwa ni jambo mzuri sana, itafungua njia, itafungua business. It's the only way. Mliona miezi 3 ambayo ilipita aliweza kukutana na president wa Germany na wakaweza kuweka ule mkataba ya kwamba wanafunzi wakisoma Kijerumani wanaweza enda Germany. So ni opportunity yenyu kuwa hapo hivyo kufundisha watoto wenyu Kijerumani, watoto waende Germany wajisaidie Kijerumani, kusoma tu Kijerumani, it's very easy. Peleka mtoto wako asome hiyo course. Kuna zile levels, kuna A1, A2 na C. So kuna A1 na A2, kuna B1, B2, kuna C1 na C2. Saa mtoto akiwa pale ako na miaka chini ya 25 years na amefanya mtihani ya form 4. Hebu imagine amefanya mtihani ya form 4 na ako na only D plus.
Ako ready kuenda Germany akiwa na kosi ya A1, sababu kuna zile program ambazo ziko nchini Germany kama au pair. Au pair ni kama maid, lakini si maid ambayo tunaijua Kenya, ni interculture. So wanachukua mtoto kutoka Kenya, wacha niwaite watoto under 25, huyo ni mtoto. Unakuja Germany, anafanya kitu inaitwa social year. Wengine wanasoma, wanapata kazi zao very easy. So ni wakati high level, instead ya kutumia negativity, tumia positivity. Chukua ile kitu ambayo ni positive. Kama uko na swali andika hapo, nitakujibu kuhusu Germany, venye mtu anaweza kuja Germany, ni njia gani, ni courses gani ziko. Nitakujibu kwa ustadi na nitatake hiyo time yako. So just write your comment, please write your comment, subscribe, like and share. Uliza swali yote. I wish you all the best. Nikisema kilichokuwa mwanzo hakikosi na mwisho kuwa na mwisho. Mungu awabariki sana na mkuwe na wakati mzuri. I wish you all the best.